Unasikia sasa last year kuna time yenye Felicity Shiru aliendanga akashikanga benzo. Na sisi watu wa clapping for each other until our turn come, tulikuanga pale hivyo, tumefurahia nini, boss baby you look good in it, oh congratulations, oh it's my turn. Lakini sasa unasikia kumbe naona kuna wase wanasema ati hiyo benzo anaweza kuwa ni kama siku hizi hana. But mimi nikiangalia vizuri hiyo story inaweza kuwa ukweli juu siku hizi hapatangi mabenzi. Okay, achani hiyo story. Unasikia sasa kuna time walikuwanga wana date na Thee Pluto. Unajua sasa Thee Pluto alikuwanga mpoa wake wa last. Then sasa wakaseparate ingi. Hiyo time sasa tena walikuwanga na yeye alikuwanga anaendeshanga CX-5, mpoa wake alikuwanga amemjenga Thee Pluto by then. Sasa vile waliseparate inakaa ni kama aliitishangwa juu after hapo alianzanga kutumia mauba. Na unasikia sasa ngori ilikujia wapi penye wasi hawakujuanga mbona waliachananga, like hawakusemanga. Ni vizuri like hakuna mtu mwenye ana responsibility ya kusema mbona waliachana, but sasa unacheki kunaweza kuwa na vitu kadhaa zilifanya waachane. Kitu ya kwanza, so unajua Felicity anaongeanga pole pole. So unaweza pata si Pluto kuna time alikuwa ametoa dread. So maybe Pluto alikuwa anataka kurudisha dread, alafu Felicity ako zile za Pluto usiru. By the time anamaliza usirudishe dread, usikii sasa Bazenga ashaenda ameweka dread amekuja. Sasa hapo hivyo akajama kwa zile za mbona na unacheki sasa ako zile za hiyo ni kitu inaweza fanywa kwa aliachana. Then pia kitu inaweza kuwafanya waliachana ni kugongewa. Unasikia kugongewa inaweza kweli kujia wapi kwa hii story. Unasikia kuna day fulani yenye Pluto amekuwa anafunza Tasha Navis. Unajua Tasha Navis ni huyu artist, amekuwa anamfunza kuendesha baiskeli. Mimi sina mambo mingi, but mbona Pluto na ako na dem hiyo time sasa, mbona anaweza kuwa alikuwa anatakanga kukuwa anafunza dem mwingine kukuwa ati ana ride. Then pia unasikia kuna history ati, but pia msijaji ati Felicity sana hata kama hiyo mambo ya Benzo kama anaweza kuwa amerudisha juu kitu Felicity anafanya. Unajua Felicity ni representation ya community juu yeye ni msanii, so utapata kuna watu wengi pia wenye wanaendanga wanachukua magari na kidogo mambo inachemka, wanarudi wanazirudisha. Then pia sasa unasikia factor ingine yenye labda hii inaweza fanyanga history yenye wasa wanasemanga ya Pluto na Tasha Navis ukweli. Kuna hii mambo ya ati, so unajua Pluto kitambo alikuwanga gospel artist, by the way alikuwanga na gospel artist zingine, alikuwanga na gospel songs zingine genje bwendo cheki pale hivyo YouTube akiwa mless. Na pia Tasha Navis unajua ni msanii. Unacheki around yote yenye nakwambia Pluto alikuwa anafunza Tasha Navis kuendesha baiskeli, usikio time sawa alikuwanga wanaishingi pamoja. So unapata Anwas walikuwanga wanaishingi mtaa moja. Then sasa mara raundi usikie sasa ile ngori, kuna mara zingine zenye ungepata Felicity labda ako mashughuli zake. Sasa hii day ni Pluto hapa hivi na nani na Navis. So unacheki labda pengine kuna madi walikuwa wanaendanga maraundi wana drive nini nini. Mimi hata sina mambo mingi. Na unajua sasa nimecheki day ingine Tasha Navis amekuwa pale hivyo kwa Obinna. Unasikia Obinna anamuuliza, "Hey, Pluto nani kwako?" Ako kadem kikapimia vile kanabonga. Ai ai Navis, Navis. Tunakucheki ukikapia vile kanabonga kwa zile za sasa hii unajua Obinna anakuanga na hii form ya kupigia wase wenye anaweza wa reach kwa show yake. Sasa wacha apigie Pluto, nadhani Pluto anachukua. Nadhani Pluto anachukua. Sasa unadhani hiyo day ati na usikie sasa huu ni demo wa Pluto sasa wa nini, wa Coast sasa. But hata ina ngori hata Pluto kukuwa na ama sheria wake wote, either ni wake ama sio wake.